Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Al-hudhur al-karim wal jam'u al-mubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia kuja katika darasa letu hili la kila siku ya Ijumaa. Wa nasallallahu jalla fi ula yaj'alana mimman qala fihi fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amin. Ahbabi fillah, ikiwa leo insha Allah tutakwenda kuanza mukaddima, introduction na madkhal ya ile maudhu ambayo tuliitangazia kwa tutaianza, maudhu ya ahkamu janaiz. Ni maudhu ndefu, ni maudhu yataka vikao vingi, na kwa sababu tumekabiliwa na mgeni Ramadhan insha Allah katika masiku yanayokuja, nasallallahu ta'ala yubalighana Ramadhan, tuomba Allah tufikishe katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa kuvuna na mwezi wa tanafus. Fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watapata mwezi huu insha Allah. Kwa hivyo hatutoweza kuendelea na maudhui hii kwa sababu ya munasaba wa Ramadhani, walakin tutaanza mukaddima, introduction ya maudhui kama hii. Na introduction hii madkhal ni kwa sababu ya vile vitabu ambavyo vimezungumzia ahkamul janaiz, wamezungumzia katika sampuli sampuli. Kuna wale ambao katika ufahamu huu wa kifo na uandazi wa kifo wameanza moja kwa moja katika ahwal almuhtadhir ama halul ihtidar, wameanza moja kwa moja kwa mtu anapokata roho. Vitabu vingine wakati mtu akata roho, Muislamu ukiwa karibu naye umfanyie nini? Baadhi ya vitabu katika silsila mafunzo kama hili limeanzia katika halul marid, madha yajibu ala almarid, ni mambo gani ambayo yanampasa mgonjwa Muislamu kuwa nayo na kuyatekeleza. Sisi insha Allah tutashika kile kitabu ama wale wanazuoni walioanza kwa mgonjwa. Hakika ugonjwa ni ibtila min alibtilaat, ni katika misukosuko, ni katika kuonjwa huyu mwanadamu katika hunu ulimwengu. Hakuna mmoja wetu ambaye hajawahi kuugua, sote tunaugua, ima unasiha, ima utakuwa mgonjwa. Na ugonjwa, ahbabi fillah, si kipimo cha mtu kufa. Mtu anaweza kuugua na asife, na mtu anaweza asiugue na akafa. Ndio maana mshairi akasema, wa kam min sahihi mata min ghairi illatin wa kam min saqimi asha hina min ad-dahr. Ni kam min sahihi, ni wazima wangapi, mata min ghairi illatin, wamekufa na watakufa na walikufa min ghairi illatin, pasi na ila yoyote, pasi na sababu yoyote, pasi na ugonjwa wowote. Alikuwa mzima, tukaswali naye magharib, mara nasikia inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ukielezea familia yake ilikuwaje, ambia wallahi Allah amechukua chake, lillahi ma a'ta wa lillahi ma akhadha. Hakuwa na shida yoyote mzee wetu, hakuwa na shida yoyote mke wangu. Min ghairi illatin wa kam min saqimi asha hina min ad-dahr, na ni wagonjwa wangapi ambao sisi kwa mahesabu yetu tawapigia hesabu kwa huyu afike Ramadhani, huyu sio duniani, huyu hatoboi kesho kutwa. Asha hina min ad-dahr, wameishi na wakazika waliokuwa wazima. Kwa hivyo ugonjwa na siha si kipimo cha kufa. Lakini katika mukaddima huu ahbabi fillah, tutazungumzia madha yajibu ala almarid, mambo ambayo yanampasa mgonjwa katika ugonjwa wake, ima ni ugonjwa wake atakaofia nao au ni ugonjwa katika ugonjwa ambao unatusibu katika maisha yetu ya kila siku.
Nukta ya kwanza, ala almarid an yarda biqada'i llahi wa an yasbira liqadarihi wa an yuhsina dhanna bi rabbih. Jambo la kwanza, ndugu yangu Muislamu, utakapougua, utakapokuwa mgonjwa, kwanza uridhie kwa ridhaa na qadhaa za Allah. Wewe kuwa mgonjwa ni Allah amekadha dhalika, Allah amepitisha hivyo mundu al-azal, mundu toka hatujaumbwa, Allah jalla fi'ula qadha bidhalika. Kwa hivyo qadha unaridhia. Wa an yasbira ala qadarihi, na usubirie katika qadar ya wewe kuwa mgonjwa. Hapa kuna maneno mawili ambayo yanatatanisha, kuna qadha na kuna qadar. Mal farqu ala dhalik, ni nini tofauti baina ya qadha na tofauti baina ya qadar? Muislamu ukiulizwa, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala. Sasa tofauti ya qadha na qadar ni nini hababi fillah? Maulama akatueleza hakuna tofauti, qadha ndiyo hiyo hiyo qadar. Wengine maulama wa lugha na mafukaha wakasema kilma cha qadha na kilma cha qadar idha ijtamaa iftaraka wa idha iftaraka ijtamaa. Hivi vilma viwili vitakapokuwa kando kando, vitakapotumika kando kando, vinamaanisha moja. Qadha na qadar ni moja. Vitakapotumika pamoja vote vinamaanisha tofauti. Tofauti yake ni nini, ndugu zangu Waislamu? Qadha ni yale makadirio, ni yale mambo yote kwa hikma yake Allah aliyoyapanga kabla kuja huyu mwanadamu. Na ndio pale kalamu ilipoambiwa iandike, ikaandika nini? Makadirio, ambayo makadirio ndiyo hizi qadha. Maana yake ni qadha ishapangwa toka umbwe, Allah ashapanga kila kitu. Qadar ni haya hizi qadha zitakapotokea. Umepangiwa toka hujaumbwa utaoa mwaka fulani, utamoa binti fulani, msikiti fulani, swala fulani, hiyo ishapangwa qadha. Ile tarehe ikifika, lile tukio likitokea, ni qadar. Tumeona ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo qadha ishapangwa, ikitokea ile qadha sasa ndiyo qadar, qaddara Allah wa ma shaa faala. Kwa hivyo huyu mgonjwa yafaa aridhie na qadha ya Allah aliyopangiwa kuwa ataugua kabla hajaumbwa. Akiugua sasa asubiri. Asubiri kwa nini sasa? Kwa ile qadar iliyomwangukia ili augue. Alafu wa an yuhsina dhanna billah, na awe na dhana njema na Mola wake aliyomkadiria augue. Asianze kusema sasa Allah amenisahau, mimi ndo naugua tu, ugonjwa huu hauishi, mara kesho presha, mara sukari. La, awe na dhana njema na Mola wake kuwa katika kuugua kwangu ni kafara yangu juu ya madhambi yangu, kuwa kuugua kwangu Allah amepanga niugue, qadara Allah ma shaa faala. Jambo la pili, ndugu yangu Muislamu, utakapougua, an yuhsina dhanna bi rabbik, uwe na dhana njema na Allah, husnu dhanni billah. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla mautihi bi thalathati ayami, alimsikia Mtume kabla ya kufa kwake kwa siku tatu. Yaqul, Mtume anasema, la yamutanna ahadukum illa wa yuhsinu dhanna billah, Asife mmoja wenu isipokuwa ana dhana njema na Mola wake. Katika uuguzi wako, maradhi yako, kuwa na dhana njema, kila kitu mumpelekee Allah. Nukta nyingine ya mgonjwa, huyu mgonjwa yampasa an yakuna baina alkhawfi warraja. Katika ugonjwa wako uwe katika hali mbili, uwe katika hali baina ya khaufu, uhofie huna ugonjwa wangu huenda ukanichukua mimi, uhofie juu ya madhambi uliyoyatenda, juu ya maasi uliyoyafanya katika siha yako, kwa sababu sote tutafanya madhambi, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo uwe na hofu, mimi nikifa katika ugonjwa huu hali yangu itakuwa vipi? Hofu. At the same time uwe na rajaa, uwe na rajaa na husnu dhanna Allah, huwa Allah rahma yake wasia kila shay. Allah atanirehemu, Allah ataniangalia kwa rahma, nikifa katika ugonjwa wangu huu Allah anirehemu. Kwa hivyo unakuwa na hofu kwa madhambi uliyoyatenda na unakuwa na rajaa kwa rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huyo mgonjwa, nukta nyingine ndugu zangu Waislamu, idha ishtadda almarad an la yatamanna almauta. Huyu mgonjwa, ima ugonjwa wa kifo au ugonjwa tu wa kuugua kawaida, maradhi yatakapozidi, Muislamu hafai kutamani kifo. Hata uwe na kansa, hata uwe na ukimwi, hata uwe na maradhi muzmin, ugonjwa mbaya ambao wajiwazi huu utalichukua. Dini yako ya kufundisha usitamani kifo, wewe kuwa na hofu na raja. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ndefu lakini mahali shahidi, akasema Mtume Muhammad qal la yatamannayanna ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu kifo kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya uchumi mbaya, kwa sababu yoyote katika uhai wako. La yatamannayanna ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu kifo. Kwa sababu gani ya Rasulullah? Huyu mu'min imma muhsinan, imma atakuwa mwema, huenda akapoa akazidi kuwa mwema, fala'allahu an yazdada khairan, huenda akazidisha khairi. Kwa hivyo asitake kufa, huenda Allah amempangia muhula, atapoa na atafanya khairi na atapata thawabu nyingi. Kwa hivyo hajui ghaibu. Wa imma musian, au akawa muovu. Huyu anayetamani kifo, yuatamani kifo naye ni muovu, mashiko yake atakuwa mahali pabaya. Kwa hivyo asitamani kifo akiwa mbaya, akiwa musian, la'allahu an yastatiba, huenda akatubia. Kwa hivyo katika hali yoyote, ndugu yangu Muislamu, usitamani kufa. Katika hadithi ya Anas ibn Malik marfu'an, hadithi marfu', Anas yasema ikifika pahali ambapo Muislamu hana budi kutamani kifo, faliyaqul, basi asema maneno haya, huna budi tena, unaona kuwa maisha yangu ni fitna sasa, kuishi kwangu mimi ni fitna, heri niwe katika mgongo, niwe katika tumbo la ardhi. Kuishi kwangu mimi sasa kwanipeleka pabaya, iliyobaki ni kifo tu, nisalimike ya Allah. Basi mja kama huyu faliyaqul, aseme Allahumma hyini, Allahumma hyini ma kanat alhayatu khairan li, ya Allah, nipe uhai ikiwa uhai ni kheri kwangu mimi. Wallahu a'lam, Allah yajua. Alafu useme wa in kanat au Allahumma tawaffani in kanat mautu khairan li, ya Allah, nifishe, niondoe ikiwa kifo ni kheri kwangu mimi. Kwa hivyo hino dua umerejesha kila kitu kwa Allah. Ikiwa uhai ni kheri, Allah kuweke hai. Ikiwa kufa ni kheri, basi Allah kufanya nini? Akufishe. Lakini asitamani mmoja wetu kifo. Ahbabi fillah. Nukta nyingine ya huyu mgonjwa ni an yarudda madhalim, aregeshe dhulma alizodhulumu watu. Atakapokwenda kwa Allah aende akiwa hana madhlama, hajakula haki ya watu dhulma, hajaharibu irdhi ya watu, hajaharibu heshima ya watu, hana madeni ya watu, aregeshe madhalim, madhlama, kwa sababu Mtume atuambia siku ya Kiyama mtu akiwa na dhulma na haki za watu katika shingo yake, hakuna dinar wala dirham huko. Huwezi fidia na pesa, utafidia na thawabu ama utafidia na masia siku ya Kiyama, na ndio atakuwa katika yule atadruna manil muflis wal iyadhu billah. Kwa hivyo nukta nyingine ya mgonjwa, aregeshe haki za watu. Nukta ya mwisho ya mgonjwa ni alwasiya. Huyu mgonjwa awe na tabia ya kuandika wasia. Mtume atuambia asilale mmoja wenu usiku, ni usiku mbili au siku mbili kabla hajaandika wasia wake, alale nao chini ya wisada, chini ya pilo yake. Uandike wasia. Kuna tofauti baina ya wasia na tofauti baina ya mirathi, vitu viwili tofauti. Muislamu hafai kugawanya mirathi kama yuko hai hajafa, hafai. Lakini Muislamu anafaa aandike wasia kabla hajafa. Hizi nukta mbili tuzisikie vizuri. Hufai kugawanya mali yako kabla hujafa, lakini unafaa uhusie kabla hujafa. Hii ni fani tofauti ya mirathi. Ahbabi fillah, hizi ni nukta muhimu ambazo zinamhusu mgonjwa yoyote, ima ni ugonjwa wa kufa kwake au ni ugonjwa wako ambao utaugua katika maisha yako. Nukta ya kumalizia, madha yajibu ala zairina lilmarid, ni mambo gani ambayo yampasa kwa wale watakaomzuru mgonjwa, ima ni hospitali, ima ni majumbani. Sisi wenye kumzuru huyu mgonjwa tuna adabu ambazo twafaa tuwe nazo wakati twamzuru mgonjwa, si kujizuria tu. Kuna adabu hasa ambazo zimewekwa na maulama. Kwa haraka haraka, kwanza, utakapokwenda kumzuru mgonjwa huyu zair mwenye kuzuru, ayahtar alwaqtu almunasib, achague wakati munasaba, wakati ambao appropriate wa wewe kwenda kumzuru ndugu yako Muislamu. Kama ni hospitali, kumewekwa time maalum kuanzia usubuhi saa fulani, alasiri saa fulani, kwa hikma za wale watu wa hospitali. Kama ni nyumbani, usijiendee tu wakati wowote wewe, baada ya alfajiri, baada ya lunch. Chagua wakati munasib. Wakati mzuri ni baada ya asr. Kama ni mgonjwa kutayarishwa, ashatayarishwa, unampata katika hali nzuri. Kwa hivyo si kujiendea tu, la. Adabu ya pili, an yukhaffifa aljulus, wakati tukizuru mgonjwa ukhafifishe kikao, usikae sana ukamdhikisha mgonjwa. Mfikie pale, msalimie, mpe bishara, usikae sana ukaanza kupiga story naye. Inaweza kuwa katika dhiki, amedhikika na maradhi yake, hawezi kukwambia tafadhali niache nipumzike, hawezi. Kwa hivyo wewe unaizuru wafaa ujue, kaa kidogo hapo, mwache akuone tu angalau. Nukta ya tatu, an yaghudda albasar, wewe mwenye kuzuru macho yako uyafunge, Macho yako uyalinde. Kuna baadhi ya watu wana tabia mbaya, wakenda kuzuru watu majumbani, basi macho yake anaangalia yusratan wa yumnatan, nyumba anaikagua, huyu ana friji ngapi, huyu ana AC, huyu. Yani wewe umekwenda kuzuru mgonjwa, umekwenda kuangalia nyumba ya watu. Kuna watu wa sampuli hiyo. Kwa hivyo unajaribu, una focus na yule mgonjwa, huangalia angalie nyumbani. Kama ni hospitali vile vile, usio kumwangalia huyu anatoa oxygen kila mahali, au huyu anatobolewa pale, huyu choo yuenda pale pale. Ghadhul basar, mwangalie yule mgonjwa usoni, mshike mkono wake, usiangalie kwa mwingine asiyokuhusu. Nukta muhimu kwa yule mwenye kuzuru ni an yukhaffifa alkalam, an yukhaffifa sual, asimdhikishe mgonjwa kwa maswali mingi. Waugua toka lini? Ulianza vipi? Ulianguka wewe kumbe. Yani unamuuliza maswali mingi ambayo mpaka unamdhikisha. Mgonjwa huu, una ugonjwa ambao uko nao ndugu yangu. Juzi mimi nilimzuru mtu Coast General, kesho yake akafa. Sasa unamkata tamaa ama unampa tamaa? Tusiwe hivyo, uache maswali mingi, alafu nukta nyingine unampa hope, unambashiria subra, awe na subra. Ndugu yangu, usiwe na shaka, twaugua twapona, wagonjwa huamka, wazima wakafa. Kwa hivyo kuwa na subra ndugu yangu, huu ni mtihani Allah amekupa. Fasbir sabran jamila wa idha maridta fa huwa yashfi. Unamwandaa yule mgonjwa mpaka kutoka pale anajihisi amepoa kwa maneno yako mazuri ambayo unampa. Nukta nyingine ya ahbabi fillah, unamuombea dua. Nukta ya mwisho, an yad'u lahu, unamuombea dua ndugu yako Muislamu, la ba'sa tahura insha Allah. Unamwombea zile dua ambazo ni maathur kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unamfariji kwa kuja kwako na dua yako. Hakuna anayestahili kwako wakati ule isipokuwa dua, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tukienda kuzuru magonjwa tuchukue hizi adabu tuzifanyie kazi, na leo insha Allah ahbabi fillah itakuwa mwisho wa darsa yetu hii ya kila Ijumaa, kwa sababu insha Allah katika wiki inayokuja tutaangalia mwezi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wale wenye kusikia mema na kufuata, na atujalie toka tulipoanza darsa hii tuwe min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Sheikh Mleko ana swali. Naam, naam, tafadhali. Naam, wanawaambia pole. Tukisema sawa ama si sawa, pole unampa pole kwa ugonjwa aliyokuwa nao. Ugonjwa ni ibtilaa, ugonjwa kuna maumivu, ugonjwa kuna dhiki. Kwa hivyo ukimwambia pole ni kuwa unampa faraja kwa dhiki unayopitia na uchungu unaopitia. Pole, ugua pole. Naam. Kwa hivyo Kiswahili tukisema pole, kisunna aombe dua, lakini sisi Waswahili tukisema pole, ushamfariji. Pole kwa makali ya ugonjwa, pole kwa dialysis, pole kwa kisukari, Allah ugue pole. Pole yani poa, pole poa maana yake. Lakini kisunna ni tumuombe dua zile ambazo zimekuja, la basa tahura wa rabban nas adhib albas anta shafi la shifa illa ila akhir dua. Hiyo ni bora zaidi. Hujui, omba Kiswahili. Hakuna mahali ambapo umeambiwa lazima uombe Kiarabu, la, muombe Kiswahili aelewe na muombea nini. Ndugu zangu Waislamu, utapata watu wana lazima aombe Kiarabu. Si lazima ndugu zangu Waislamu. Allah anajua alsina, Allah anajua ndimi zote, lakini katika kuomba Kiarabu ndani ya swala bora uombe bilugha al-arabia, lakini nje omba lugha yote ambayo wewe wajua. Allah huwa sami wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Kwa hivyo usione haya bana. Watu wengi wanaambiwa wanakwenda kuzuru mgonjwa, Sheikh Ali anaambiwa dua, leta dua. Sheikh Muhsin hajui Kiarabu na anaona haya kuomba Kiswahili. Omba Kiswahili, sina haya, omba Kiswahili, la basa la dhalika. Ndugu zangu Waislamu, Swali lingine? Khalas. Bas ahbabi fillah, takomea hapa inshallah. Darasa yetu ya Ijumaa tumeifunga leo rasmi, na Allah akitupa siha na afya tutaingia katika madkhali yenyewe sasa ya ahkamul janaiz, kumwangalia huyu Muislamu wakati yuko katika harakati za kukata roho, tumfanyie nini inshallah. Huenda ikawa baada ya Ramadhan, Allah akitupa siha na akitupa muhula tukiwa pamoja inshallah. Ahbabi fillah, mimi nawapenda kwa ajili ya Allah, nawapenda mapenzi makubwa kwa ajili ya Allah, na Allah tujalie miongoni mwa wale ambao katika mapenzi haya tuingie katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulani tahabba fillah, ijtama, wamekusanyika kwa sababu ya Allah na wakatengana kwa sababu ya Allah. Mimi nawaambia leo nawapenda sana ndugu zangu Waislamu. Allah tujalie mahaba baina yetu na masikizano inshallah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu alayhi subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk. Ahsantum wa barakallahu fikum.